Tuwe makini sana na watu ambao wanatuzunguka, kwa sababu watu wanaotuzunguka wanatutengenezea mazingira. The more mazingira ambayo unakuwa muda wote ni rahisi sana kuadapt. Na utafiti unasema kwamba tabia mbaya, tabia ambazo ni negative ni rahisi kuadapt kuliko tabia positive. Yaani ni kama vile ugonjwa. Ukiwa sehemu kuna ugonjwa ambao unaambukiza, watu wengi wana huo ugonjwa tofauti tofauti, ni rahisi sana kupata huo ugonjwa. Hivyo hivyo kwenye urafiki na watu ambao wanatuzunguka. Kwa hiyo ni bora kutokuwa na rafiki kabisa kuliko kuwa na rafiki ambaye ni negative. Yaani unakuwa na rafiki ambaye ukisema kitu fulani positive, wenyewe wanakuwa against. Wanakuambia huwezi, utakuwa chini muda wote, na kweli utakuwa chini muda wote. Lakini ukiwa na rafiki ambaye anakufanya ufeel up, ukianguka sehemu anakufanya uamke, usimame, anakufanya uwe juu, utaendelea kuwa juu. Kwa hiyo jamani, tuweni makini sana na marafiki na watu ambao wanatuzunguka. Unakuwa na rafiki muda wote, ukiongea kitu positive, nataka kuachieve kitu fulani, anasema hicho kitu huwezi ukaachieve bana. Matajiri wote bana, kwanza washirikina, hamna mtu ambaye ametusua hivi hivi. Yaani una mindset tu unaona kwamba this environment sitakiwi kuwa karibu kwenye environment kama hiyo. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na marafiki, kuwa karibu na watu ambao wanatumotivate. Mtu anayekuambia kwamba hata kimasiala tumesema kwamba mimi nafanya kitu fulani, kwa mfano na record YouTube, na record videos kama hivi, anakuambia kwamba yani wewe ndo urekodi hivyo kwamba video zako ziende. It's impossible mwanangu, tafuta tu kitu kingine cha kufanya. Marafiki wa hivyo ni negative sana na ni toxic sana. Sio kitu kizuri kuwa na marafiki kama hao. Kuwa na marafiki ambao ukiwa chini wanakunyanyua, ukikosea wanakuambia, yani no matter the case, yani ukikosea sehemu yoyote wanakupa warning, wanakualert kwamba bro umekosea. Sio unakuwa na marafiki ambao wanakutegemea kwenye kitu fulani, alafu ukikosea kitu hawawezi kukwambia kwa sababu unawasupport kwenye kitu fulani, kitu kingine. Au sio marafiki wa kuwa nao karibu. Kwa hiyo jamani, tuangalie sana, tuangalie sana watu wa kuwa nao karibu. Vile vile sisi wenyewe tujiangalie, je, sisi ni toxic kwa marafiki zetu? Ukiwa unafanya conversation na rafiki, fanya juu chini, kuwa positive. Yaani fanya liwezekanalo uwe positive. Kama hautaki marafiki ambao ni negative, jaribu kubadili tabia yako uwe positive. Sio wewe ndio uwe mtu wa kutengwa au wewe uwe ni mtu wa kukimbiwa kwamba this guy is not good person. Kwa hiyo inatakiwa tuwe humble to each other, tuwe wa kweli, tuwe wa wazi. Rafiki zetu wakikosea au watu wanaotuzunguka wakikosea, tunawakosoa. Kwa hiyo issue ya watu waliokuzunguka kukuaffect ni kubwa sana. Kwa mfano, marafiki zako wapo watano, wewe wa sita. Mmoja anavuta sigara, mwingine anavuta sigara, mwingine anavuta sigara, mwingine anavuta sigara. Sitaki kusema kwamba sigara ni kitu kibaya au ni nini. Ni kitu ambacho umekuwa ukiambiwa sio kitu kizuri. Unakutana wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ukifika sehemu, the more muda unazidi kwenda, the more unaona kile kitu ni cha kawaida kwa sababu upo around. Kwa hiyo unajikuta tu, it's normal, mbona fulani anatumia hivi na yupo sawa, mbona fulani anatumia hivi na yupo sawa. Kumbe hicho kitu kinakuja kuleta effect baadaye. Dakika 3 zangu zimeshaisha, tumeshaingia dakika ya 4, I'm out.